Kwa majina naitwa Stella Mayara Masalu, ni katibu wa ACT jimbo la Bunda Mjini. Napenda kuchukua nafasi hii kuishukuru Tume Huru ya Uchaguzi, lakini pia napenda kuwashukuru viongozi waliosimamia katika suala la uchukuaji na urejeshaji fomu kitaifa. Lakini pia napenda kutoa shukrani kwa viongozi wa ACT Wazalendo, pia kamati kuu iliyokaa na kuteua mgombea ubunge wa jimbo la Bunda Mjini. Lakini pia napenda kuchukua nafasi hii kuwashukuru madiwani wote waliochukua na kurudisha fomu za chama cha ACT Wazalendo kupitia kata zao. Sisi kama ACT Wazalendo tumejipanga kutetea na kulinda haki za wananchi. Tumejipanga kufanya kampeni za kistaarabu, lakini pia kwa kuzingatia kanuni za Tume Huru ya Uchaguzi. Tunachokiomba kwa wananchi ni kujitokeza hiyo siku ya tarehe 29 Oktoba kwa ajili ya kusimamisha wagombea na madiwani katika kata zetu tulizonazo hapa mjini. Tuna jumla ya kata 13, lakini wagombea tumesimamisha katika kata 5.
Kwa majina naitwa Juma Adam, ni mwenyekiti wa ACT Wazalendo jimbo la Bunda Mjini. Kwanza kabisa napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu na Radio Mazingira kwa ujumla kwa kuweza kutembelea katika ofisi zetu za ACT Wazalendo jimbo la Bunda Mjini zilizopo barabara ya kwenda Bunda Store. Sisi hapa leo tunataka tuwaeleze wananchi kwamba jimbo la Bunda Mjini tayari limeshakamilisha utaratibu wa mgombea wake wa kupitia chama cha ACT Wazalendo ambaye ni Bwana Pius Masuruli. Bwana Pius Masuruli amepitia katiba yote, mchakato wote wa chama cha ACT Wazalendo. Tulikuwa na wagombea wawili, lakini kura zikapigwa, Masuruli akapata kura nyingi sana. Kwa maana hiyo jimbo la Bunda Mjini likawa limepeleka jina katika kamati kuu ya taifa, na kamati kuu ikarudisha jina tayari, akawa amepewa na barua ya kwenda kuwakilisha jimbo la Bunda Mjini kupitia chama cha ACT Wazalendo. Juzi akaenda kuchukua fomu, akarudisha. Leo tumeenda kupata majibu na kwamba tayari ameshapitisha kuwagombea ubunge katika jimbo la Bunda Mjini. Kwa hiyo nitaka kuambia wananchi kwamba tunawaomba itakapofika tarehe za mikutano ambazo tutakuwa tumepangiwa na tume, tunaomba wahudhurie sana kwa wingi katika mikutano yetu, na tutakuwa na ilani pale, tutakuwa tutawaambia kila kitu kinachotakiwa. Jimbo la Bunda Mjini lilikuwa limekosa mtu msemaji, lakini walikuwa na kiu sana ya kumpata kijana wao ambaye si mwingine ni Pius Masuruli, ambaye sasa hivi tayari tumeshawaletea. Sasa sisi kwa wananchi kama chama hatuna deni. Sasa sisi tunawategemea wananchi wenyewe kwamba tupate kura nyingi katika siku hiyo ya tarehe 29 mwezi wa 10. Pia bila kusahau kata zetu ambazo zimesimamisha chama cha ACT Wazalendo katika kata zao. Katika kata tulizosimamisha, kati ya kata 13 tumesimamisha kata 5 ambazo tayari wagombea wamepata ridhaa ya kupeperusha bendera ya ACT Wazalendo. Kata ya kwanza tutakuwa na kata ya Guta ambaye ni Komanya Dumberi Makaranga. Kata ya pili ni Bariri Amosi Sumuni Maigo. Kata ya tatu udiwani ni Kabasa Peter Jacobo Ibrahimu. Kata ya nne Nyamakokoto Yuda Msaramilia Ntambi. Na kata ya tano ni Manyamanyama Doto Kingere Daudi. Kwa hiyo wananchi wote waliopo katika kata hizo, tulikuwa tunaomba ushirikiano sana kwa madiwani wetu waliopo huko ili waweze kuwapatia ridhaa ya kwenda katika halmashauri yetu kutatua matatizo yao katika kata zao.